Lakini huu mti unaitwa Gliricidia. Huu mti kazi yake kuu kabisa ni kurutubisha udongo kwa ajili ya kilimo. Kwenye eneo ambalo limefyekwa halina miti kabisa. Hii miti inapaswa kupandwa kwenye mashamba ya wakulima, hata kwenye shamba la shule miti mingi kwa ajili ya kurutubisha nini udongo, lakini pia inaweza kuufanya kuwa mti wa kivuli, unafaa kwa mazingira hayo. Huu nimeelezea tayari ni Acrocarpus na huu pia ni Acrocarpus. Hii ni mpapai, huu pia ni Acrocarpus. Kwa hiyo tuna aina kama tatu. No, bado mti mmoja. Naomba mti mmoja ule wa miba. Ule wa miba naomba haraka haraka. Kuna mtu nilimpa, alikomea wapi? Wa miba eh? Yes. Ehe. Madam, huu nao pia ni mti una miba eh? Ehe, unaitwa mchongoma. Sawa. Lugha nyingine kwa watu wa Meatu, wale watoto wanaitwa matunda kuniga. Kuna huwa unatoa matunda fulani hivi yanakuwa na virutubisho fulani ndani yake. Lakini huo mti unaweza kufanya mti wa kivuli, lakini unaweza ukaipanda mingi kama fence kwa ajili ya mbuzi na wanyama wadogo wadogo kama kondoo vile, kuku. Huu mti unazuia kupita kwenye eneo lako la kilimo, hata kama la kuishi. Ni mzuri sana pia. Tumeuleta leo kama mti wa kivuli kwa sababu ni mchache. Kwa mtu aupanda humu, na ni mti ambao unavumilia sana jua au ukame. Kwa tunaamini mkiipanda vizuri itakwenda kustawi na itawasaidia kwenye mazingira hii shule na shule itapendeza kwa ya kijani zaidi. Tunashukuru sana. Haya, aone kukabidhi mwenyewe. Asante. Basi tuelekee kwenye mashimo yale ambayo yameandaliwa kwa ajili ya